Ndugu mgeni rasmi, shule ya sekondari Kitomondo ni miongoni mwa shule 8 za sekondari zilizopo wilaya ya Mafia mkoa wa Pwani. Shule hii ilianzishwa mwaka 93, miaka 30 iliyopita, ikianza na wanafunzi kidato cha kwanza na mwaka 97 walifanya mtihani wa kidato cha 4 kwa mara ya kwanza. Kwa sasa shule ina kidato cha kwanza hadi kidato cha sita ikiwa na jumla ya wanafunzi 956, ambapo wanafunzi wa kidato cha tano na cha sita ni 120 na ambao wanahitimu ni wanafunzi 49. Masomo ya kidato cha tano hapa shuleni yalianzishwa kwa mara ya kwanza Julai mwaka 2017 na kufanya mtihani wa kidato cha sita kwa mara ya kwanza mwaka 2019. Ndugu mgeni rasmi, shule sekondari Kitomondo imeweka malengo ya kuandaa vyema wanafunzi kuwa wataalamu mahiri hapo baadaye katika fani mbalimbali, pia kuwafanya wanafunzi kuwa raia wema shuleni, nyumbani na kazini. Ndugu mgeni rasmi, ili kutimiza malengo haya, shule ya sekondari Kitomondo imeweka mikakati mbalimbali. Miongoni mwa mikakati hiyo ni kuongeza ufaulu kila mwaka, kusimamia ufundishaji na ujifunzaji, kuhimiza utafiti na ubunifu kwa walimu na wanafunzi, kutoa motisha kwa walimu, wanafunzi na wafanyakazi wasio walimu, pamoja na kusimamia nidhamu za wanafunzi. Ndugu mgeni rasmi, katika kutekeleza mikakati hii, shule imepata mafanikio yafuatayo: kuongezeka kwa ufaulu kwa kiwango cha ufaulu shuleni. Katika mwaka 2022 ambao ni mwaka uliopita, wanafunzi waliofanya mtihani wa kidato cha sita walikuwa ni 42. Miongoni mwao waliopata daraja la kwanza ni wanafunzi 23, daraja la pili wanafunzi 18, daraja la tatu wanafunzi 1. Hakukuwa na daraja la 4 wala daraja 0, ambao ni sawasawa na ufaulu wa 100%. Mwaka huu 2023 watahiniwa 49 wamesajiliwa katika kufanya mtihani wa kidato cha sita utakaoanza tarehe 2 Mei 2023. Matarajio yetu ni kuwa na ufaulu zaidi ya mwaka jana kutokana na maandalizi mazuri yaliyofanyika.
Makofi mengi.
Ndugu mgeni rasmi, kutokana na uwepo wa kidato cha 5 na 6 hapa shuleni imeleta hamasa kwa wanafunzi wa kidato cha kwanza hadi cha 4 katika taaluma, kwani ufaulu wa kidato cha pili na cha 4 umekuwa ukiongezeka kila mwaka kwa kipindi cha miaka 4. Hivyo ni matarajio yetu kuona ufaulu unapanda zaidi kwa wanafunzi wa kidato cha kwanza mpaka cha 4, kwani wamepata mfano bora kutoka kwa dada na kaka zao. Ndugu mgeni rasmi, tunaishukuru serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutoa fedha za kuboresha miundombinu ya shule. Kupitia fedha zinazotolewa na serikali, shule imefanikiwa kuboresha miundombinu ya maji, umeme, madarasa na hivi karibuni tunatarajia kumaliza mabweni mawili, bweni la wavulana lenye uwezo wa kulaza wanafunzi 192 na bweni la wasichana lenye uwezo wa kulaza wanafunzi 80. Ndugu mgeni rasmi, uwepo wa wanafunzi wa kidato cha 5 na cha 6 pia umewezesha kukua kwa shughuli za kibiashara katika eneo la Kitomondo na Mafia kwa ujumla. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na mafanikio hayo, bado kuna changamoto zinazokwamisha taaluma katika shule ya sekondari Kitomondo. Upungufu wa vitanda 60 vya kulalia wanafunzi, upungufu wa viti na meza 200 madarasani, upungufu wa vitabu, kiada na ziada hasa vya masomo ya sanaa, upungufu wa walimu, ukosefu wa vyombo vya usafiri, ukosefu wa muuguzi wa shule, ukosefu wa uzio kwa ajili ya ulinzi wa wanafunzi. Ndugu mgeni rasmi, ili kuongeza ufaulu, kuna haja ya wadau wote wa elimu kushirikiana kutatua changamoto zinazokwamisha taaluma kama zilivyoainishwa hapo juu. Ndugu mgeni rasmi, tunatoa shukrani za dhati kwa serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan kwa jitihada zake katika kusimamia sekta ya elimu. Pia tunatoa shukrani za dhati kwako mgeni rasmi kwa kukubali kuja kushiriki katika mahafali haya ya tano ya kidato cha sita katika shule ya sekondari Kitomondo. Risala hii imeandaliwa na wanafunzi wa kidato cha sita na kusomwa mbele yenu na Grace Kaira pamoja na
Miss Jafari.
Makofi mengi sana kutoka kwa vijana.
Kitomondo ni miongoni mwa shule 8 za sekondari zilizopo katika halmashauri ya wilaya ya Mafia. Ni shule pekee ina wanafunzi kuanzia kidato cha kwanza hadi cha sita. Ina jumla ya wanafunzi 956 na walimu 23. Kwa kidato cha tano na sita Shule ina jumla ya wanafunzi 120 ambao wahitimu wetu wapo 49, wavulana 32 na wasichana 17. Historia ya shule. Ndugu mgeni rasmi, shule ya sekondari Kitomondo kabla haijapewa hadhi ya kuwa sekondari ilikuwa inaitwa shule ya msingi Kitomondo, ambayo ilikuwa ni miongoni mwa shule kongwe za msingi wilayani Mafia. Ilianzishwa mwaka 1954 na mnamo mwaka 1993 ilibadilishwa na kupandishwa hadhi na kuwa shule pekee ya sekondari kwa wakati huo. Kwa wakati huo, Mzee Mohamed Ali Kilungi ndiye mwalimu aliyeikabidhi shule baada ya kubadilishwa na kuwa shule ya sekondari kwa mkuu wa shule Mr. Mselemu. Shule ya sekondari Kitomondo imeongozwa na wakuu wa shule takriban 7 toka kuanzishwa hadi sasa. Orodha ya wakuu wa shule ambao waliitumikia shule hii kwa kipindi tofauti ni kama ifuatavyo. Mkuu wa shule wa kwanza ni Mzee Mohamed Ali Kilungi ambaye yeye ndiye alikabidhi kwa aliyefuata ni mwaka 1993, na wa pili aliyefuata ni Bernard Selemu, yeye aliongoza 1993 mpaka 1998, akafuatia na mkuu wa shule ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Noel Mhoza 98 mpaka 2002. Wa nne ni Kwangwanyule aliyeongoza toka 2002 mpaka 2014, na watano ni Venant A Mwakalindile aliongoza 2014 mpaka 2017, na wa sita Seif Mohamed Alfani aliongoza 17 mpaka 2019, na wa saba ni mimi Mwalimu Ramadhan Jana Tukakululu 2019 mpaka hii leo. Mafanikio. Ndugu mgeni rasmi, kwa kipindi cha miaka 4 tokea kuanzishwa kwa A-level, shule imepata mafanikio kama ifuatavyo. Moja, kupandisha ufaulu wa shule katika mitihani ya kitaifa kwa madarasa ya mitihani kwa miaka miwili mfululizo kama jedwali linavyoonyeshwa hapa chini. 2019 ufaulu kwa wanafunzi wa O-level, maana kidato cha pili ulikuwa ni ufaulu wa asilimia 94, kidato cha nne ilikuwa asilimia 68 na kidato cha sita ilikuwa asilimia 75, ndio mwaka wa kwanza walioanza kupokelewa. Lakini 2020 ufaulu wa kidato cha pili ulikuwa asilimia 95, wa kidato cha nne ulikuwa asilimia 94, wa kidato cha sita ulikuwa asilimia 100. 2021 ufaulu cha pili ulikuwa asilimia 90.8, kidato cha nne ilikuwa asilimia 87.6 na kidato cha sita ni asilimia 100. 2022 ufaulu kidato cha pili ulishuka kwa asilimia 79.9, lakini kidato cha nne ulikuwa ni asilimia 96.8 na kidato cha sita ilikuwa ni ufaulu wa asilimia 100. Matarajio kwa mwaka 2023 ufaulu utakuwa ni asilimia 100 kwa vidato vyote vya mitihani. Namba mbili, kuongezeka kwa miundombinu bora ya shule kama madarasa, maktaba, vyoo kwa wanafunzi, mabweni na samani zingine za wanafunzi na walimu. Fanikio namba 3 ni mwamko wa elimu kwa wazazi na wanafunzi wenyeji kuongezeka kwa kuona mifano kwa wanafunzi waliofanikiwa kupitia Kitomondo. Imekuwa chachu kwa wanafunzi wote kuongezeka kwa ufaulu kwa wanafunzi wote. Fanikio namba 4 ni kujenga mahusiano chanya na shule nyingine nje ya Mafia kwa lengo la kujifunza zaidi, kwani wao ni wakongwe kwa wanafunzi wa kidato cha 5 na 6 na kuleta mafanikio kitaaluma. Shule hizo ni Kibiti, Minaki, Kibaha, Ruvu Girls, Mwinyi, zinginezo zipo mkoani Pwani na zingine nje ya Pwani. Namba 5 ni kuimarisha mahusiano na jamii inayozunguka shule kwa wanafunzi hao wa kidato cha 5 na 6, kwani huhitaji mahitaji mbalimbali kutoka ndani ya Mafia, hivyo kupelekea kukua kwa uchumi katika kisiwa chetu cha Mafia. Changamoto. Ndugu mgeni rasmi, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais Samia Suluhu Hassan, licha ya kujenga miundombinu bora katika shule yetu na kutupatia mahitaji ya muhimu ikiwemo mapokezi ya fedha ya elimu bila ada kwa wakati, shule bado ina changamoto nyingi ambazo kwa namna moja au nyingine zinasababisha malengo kutotimia kwa 100% kama tulivyojipangia.
Changamoto hizo ni kama zifuatazo. Moja, upungufu wa viti na meza kwa idadi ya seti 200 kwa wanafunzi. Mheshimiwa mgeni rasmi, licha ya serikali kuboresha miundombinu ya kujifunzia, shule yetu bado ina changamoto ya upungufu mkubwa wa viti na meza, hivyo inapelekea kutokuwa na mazingira rafiki ya kujifunzia. Mbili, ni ukosefu wa mhudumu wa afya. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kuwa shule yetu ni ya bweni na ukizingatia umbali uliopo kwenda kupata huduma za kiafya katika hospitali yetu ya wilaya, shule inapata changamoto ya kutokuwa na mhudumu wa afya. Hivyo tunaomba halmashauri kuliangalia hilo ili kurahisisha malezi ya wanafunzi hao na usalama wa afya zao kwa kupata mhudumu wa afya. Changamoto namba tatu ni ukosefu wa gari, usafiri wa shule kwenda kusaidia kwenye safari mbalimbali ikiwemo kuwapeleka wanafunzi wanapougua hospitali na pia safari za kimasomo. Changamoto ya nne ni ukosefu wa watumishi ambao sio walimu. Mheshimiwa mgeni rasmi, shule yetu ina mahitaji makubwa ya watumishi ambao sio walimu ili kusaidia uendeshaji wa shule. Ukosefu wa wapishi, tuna wapishi wawili tu ambao wa kujitolea. Pia inzi tunaye mmoja tu, lakini shule yetu ni kubwa sana, tupata changamoto. Hivyo tunaomba kupitia halmashauri kwa ajili watumishi hao kama halmashauri zingine zinavyofanya. Shukrani. Ndugu mgeni rasmi, licha ya changamoto zote hizo, uongozi wa shule unawashukuru kwa kipekee zaidi ofisi ya mkuu wa wilaya imekuwa isikivu sana pale tunapopata changamoto ya kiusafiri, imekuwa ikitusaidia ili wanafunzi waweze kupata huduma kwa wakati. Ofisi ya mkurugenzi mtendaji wilaya nayo imekuwa ikitupa kipaumbele kwa maeneo mbalimbali pale shule inapokutana na changamoto yoyote ile, ikiwemo swala la ikama ya walimu na miundombinu ya shule. Wadau mbalimbali ambao ni viongozi wa dini kwa malezi na hao vijana na wakuu mbali kuwasimamia na kuhakikisha wanaimarika kiroho. Waheshimiwa madiwani, mtendaji kata, wenye viti wa vijiji na kitongoji kwa kuimarisha ulinzi kwa vijana hao na majirani kwa ujumla, hakika nao wamefanikisha malezi ya wanafunzi hao pamoja na ulinzi wa taasisi yetu ya Kitomondo Sekondari. Niwapongeze wahitimu kwa miaka tofauti, wazazi na walezi wa wanafunzi wa kidato cha sita waliokuja na kuungana nasi kwa kuacha shughuli zao na kufika Mafia. Niwatakie safari njema mara warejeapo makwao na wakaitangaze vyema shule yetu na kisiwa chetu cha Mafia. Ndugu mgeni rasmi, kila lenye mwanzo huwa na mwisho. Vijana wetu hao wanatarajia kuanza mitihani yao tarehe 2 mwezi wa 5 2023. Kipekee kabisa uongozi wa shule unawatakia mafanikio mema katika mitihani yao na Mwenyezi Mungu awalinde kwa kipindi chote kilichobaki katika safari yao ya kuitafuta elimu wakiwa katika kisiwa chetu cha Mafia. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Mafia na Mungu ibariki Kitomondo Sekondari. Mafia, Mahafali oye!